50,000 mpaka 150,000 ikifikao mwaka wa 2028 2029. Wakati tulisikia hiyo directive, sisi kama wizara tuliketi chini tukiangalia vile tutatekeleza hilo directive. Tukaangalia tukaona tuna changamoto mingi katika hii sekta ya kahawa, na tukaanza kuangalia hizo kama mazao ya chini katika kila mti. Saa hii average ni kilo 2 peke yake, na ukiwa unatoa kilo 2 wewe hauko kwa biashara. Tukasema wale tayari ambao wanakuza kahawa waende mpaka kilo 5 na kwenda zaidi, ndio watakuwa wako kwa kilimo ya kahawa sawasawa, na hapo watatengeneza pesa mingi. Tukaangalia hivyo tuone hawa wanaweza kusaidiwa namna gani. Vizuri, umeleta mambo ya mbolea ile kwa bei nafuu, na hiyo bei ya mbolea, hiyo mbolea bei nafuu imesaidia hawa wananchi. Tukaanza kuangalia zile challenges ambazo ziko katika cooperatives, extension officers, tukaongea na Wizara ya Kilimo, tukaona hawatoshi, ndio tukaamua to select hawa champions ambao wako hapa siku hii watakuwa trained. Na tumeendelea hivyo, umetusaidia kusukuma cooperative bill kule parliament, tuko na Sacco Societies Act Amendment Bill. Hizo zote zinasaidia katika reforms katika sekta ya hii ya kahawa. Kwa hivyo tunakushukuru sana na ile budget support ambao umetupa kuanzisha hii safari ya ku improve coffee production in this country. And we are certain that tukiendelea hivi tutalenga pale ulitaka 150,000 tukifika 2028, 2029. Kwa hivyo hata mimi nilisema, kwa sababu wakati uliniweka pale mimi sikujua mambo ya kahawa kabisa. Nikasema siwezi kuwa naongea mambo ya kahawa na sijui mambo ya kahawa. Nikaamua kuwa mkulima. Sasa saa hii hata mimi ni mkulima wa kahawa. So nikisimama hapa nasimama kama waziri na pia mimi ni mkulima wa kahawa. So nikiongea mambo ya kahawa najua zile shida ziko, na umetusaidia sana kutatua hizo shida. Hata kule Western Rift Valley sasa watu wanapanda kahawa kwa wingi, kwa sababu tuliona tufanye urefu na upana, vertical and horizontal. Tuone wale sehemu ambao hazikuzi kahawa wanakuza kahawa, na mahali wanakuza kama hapa, tuone vile production itaenda juu, na tunaendelea kuwa hivyo, na tuna hakika vile umedirect tutakuwa kule kule tufanye pamoja. Na mimi kwa sababu hizi reforms ambazo ziko na yale maendeleo ambayo umefanya mingi kabisa kule mahali nimetoka kule jana, nimetembea, ulikuwa kule na uliona mwenyewe kule watu wote wako two term. Hapo mko namna gani? Hapo mko namna gani? Kule Western Kenya sasa ni tu hapa, nione wale watu wa two term, two term, two term. Mshikilie hapo. Nyinyi mlikuwa mbele, sisi saa hii sisi ndio tunakuja. Sisi tulikuwa tunarekareka, tumeingia serikali, tunaona mahali tulikuwa na mahali saa hii tuko ni kama usiku na mchana. Kwa hivyo nyinyi mshikilie hapo hapo. Muda akija hapa atanganye nyinyi, Mwambie sahau. Hapo hapo tuwe na Mheshimiwa William Ruto next year tukue kwa tutam. Nione wale wa tutam, tutam. Bas, nimeona hapa mko sawa sawa. Kwa hayo machache, nataka sasa nimkaribishe Deputy President Bwana Fire aje hapa. Karibu. Thank you.
Haya, Kirinyaga hoye! Wale wakulima kutoka kaunti zile zingine hoye! Kenya hoye! Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni siku ya wakulima na wanataka kusikiza rais, sio deputy president, wanataka kusikiza rais. Deputy rais atakuja siku ingine, si ni kweli? Mimi nataka nitoe kongole, nitoe heko, hata kama viongozi hapa wameongea wakasema sio siku ya siasa. Hii siasa ndio imetengeneza kahawa ikakuwa mzuri. Niguo kana tiguo andu aitu? Niguo kana tiguo?